Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, ikiwa ni siku ambayo ni saa chache tu zimesalia, kama chini ya saa 8 kabla ya mahakama ya juu kufunga milango ya kupokea maombi yoyote ya kusimamisha kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 26. Tayari wakili mmoja amewasilisha kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta, na amefanya hivyo kwa niaba ya aliyekuwa mbunge wa Kilome Harun Mwau. Pamoja na hayo, tumekuletea taarifa kuhusiana na mtihani wa kitaifa wa KCSE ambao umeanza hii leo. Na tunaendelea na taarifa kuhusiana na KCSE ambapo mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 ameaga dunia siku moja kabla ya kuanza kwa mtihani wa kidato cha 4 katika kijiji cha Kadika, kaunti ya Migori. Kulingana na wazazi, marehemu Basil Ogoma alifariki baada ya kuugua malaria. Ali Manzu anaarifu kwa kina.
Kiwingu cha huzuni kimekigubika kijiji cha Kadika, kaunti ya Migori, huku familia moja ikiomboleza kifo cha mtoto wao ambaye alikuwa afanye mtihani wa KCSE ulioanza rasmi mapema hii leo. Kulingana na wazazi wa mwenda zake Basil Omondi Ogama, mtoto wao aliugua malaria kuanzia wiki jana kabla ya malaika wa mauti kuichukua roho yake.
Ikifika Wednesday, mtoto sasa hajiwezi. Nikachukua yeye mpaka kwa private ingine iko hapo. Ameongezwa maji. Nikirudi na yeye sioni hata dalili. Ikifika saa 1 ameanza kutoa damu kwa mdomo. Nikakimbia na yeye hapo Ruba Nursing. Wakalala siku 2 sioni dalili. Nikamtoa nikiuliza yeye Basil ni nini, eti nimechoka tu, sisikii hata chochote, nimechoka tu, kuchoka ndio nasikia. Hawa wamenipatia discharge nikaenda Ombo. Ombo nikifika sioni dalili, mtoto ameanza tu kufura huku. Ikifika saa 7 mtoto ameenda.
Katika shule ya upili ya Migori Complex, mwalimu mkuu na wanafunzi wenza walijawa na huzuni wakati wa maandalizi ya mtihani huo. Kulingana na taarifa, marehemu alikuwa mwanafunzi wa kadri huku akipenda sana kushirikiana na wenzake kwenye klabu ya uigizaji na nyimbo.
He's been the drama. He's been very okay, a disciplined boy, but average because he was in like 44 out of 68 students. Yeah, he was very hopeful, but I think whatever happened just appeared out of nowhere.
Kulingana na babake marehemu, kifo kimewapokonya matumaini waliokuwa nayo maishani.
Sisi wote tulikuwa tunajaribu mbinu ya mtoto apate ufueni. Kwa bahati mbaya mtoto hakuwa wetu.
Marafiki za marehemu wameshauriwa kujikaza na kusonga mbele na mitihani hiyo iliyoanza hii leo. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Hebu sasa tuangazie kwa kiasi namna mtihani wa KCSE ulivyoanza katika baadhi ya sehemu humu nchini kupitia mkusanyiko wa taarifa ifuatayo.
Huku mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 ukianza rasmi hii leo kote nchini, walimu kutoka shule mbalimbali walionekana tayari kuusimamia mtihani huo. Katika kaunti ya Narok, naibu kamishna wa kaunti hiyo Ronald Mwiwawi alishuhudiwa kutolewa kwa karatasi za masomo ya hisabati na kemia kutoka kwenye hifadhi ya makasha haya.
Wote wamethibitisha kwamba iko vile ilikuwa imeletwa kutoka Nairobi, na tunaamini kwamba imeondoka kutoka kwetu ikiwa bado haijahitilafiwa kwa njia yote ile, na tuko na matumaini makubwa kwamba pia kule watapeana hizo mtihani usalama ambao unayostahili. Kila mwalimu mkuu tumehakikisha kwamba amepata askari wa kuweza kusindikiza hizo mitihani, na nikizingatia kwamba katika Narok Kaskazini vile vile tuko na shule zingine tatu ambazo zinapokea mtihani kutoka kwa ofisi ya Assistant County Commissioner kule Olokurto, pia nao pia wako na askari wa kutosha.
I believe you are ready for exams.
Idadi kuu ya wanafunzi walikuwa wamejiandaa vyema kushiriki sawia na sehemu za kaskazini mashariki ya Kenya. Katika shule za Garissa, mtihani huo ulifikishwa katika shule mbalimbali mapema hii leo asubuhi tayari kuanza kufanywa na watahiniwa. Mwalimu mkuu wa shule ya Garissa Abdi Maulid akishirikiana na naibu kamishna gatuzi dogo la Garissa Hidi Galgalo waliendesha shughuli hiyo.
All security officers are in place. Everything is in place. We have received the material from the Kenya National Examination Council and all the officers are here. So in Garissa we are set.
Na katika kaunti ya Nakuru shule nyingi zilianza vyema mtihani huo mapema nyakati za asubuhi. Maandalizi kabambe yalikuwa hususan kutoka kwa wanafunzi ambao walionyesha ari ya kufanya vyema kwenye mtihani wao wa mwisho.
We are expecting to have some good grades because we have prepared since Form 1 up to this time.
Na kutoka kaunti ya Trans Nzoia, wanafunzi watatu ambao walisajiliwa kwenye mtihani huo watakosa kuuketia. Hii ni baada ya kupewa adhabu ya utovu wa nidhamu. Kulingana na mwalimu mkuu Peter Obogo wa shule ya upili ya wavulana ya St Joseph, watahiniwa hao walikuwa na kesi ambayo ilifika mbele ya bodi ya elimu katika kaunti hiyo ili kusikizwa. Zaidi ya watahiniwa 600,000 wanaofanya mtihani huu wa mwisho wa kidato cha 4 mwaka huu. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, wakazi wa eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri wameamkia mkasa wa maporomoko ya ardhi baada ya mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na wakazi, maporomoko ya aina hii hayajawahi kushuhudiwa katika maeneo yao na hivyo kuyahusisha na nguvu za giza, jambo ambalo baadhi ya wakazi walilipinga na kutaja kama dhana hiyo kuwa potovu.
Ne, kusema ukweli tumeshangazwa na hii maporomoko ya leo. Juu tangu tuzaliwe hatujawahi ona. Huwa tunasikia kwengine, lakini sasa imetupata pahali tuko. Hapa panaitwa Kangere, lakini tumeshangaa. Tumeona maajabu ya Mungu juu haya maji. Tunasema hii ni maajabu ya Mungu. Maji kutokea kiasi hiki na tena mto iko mbali na hapa maporomoko imetokea. Tumeona maporomoko imetokea, tumeona maajabu ya Mungu. Acha pengine ni gurumo la radi tu. Ni ya magurumo ya radi tu, hatuwezi sema ni nini. Na huwa tunasema tu ni ya Mungu. Hatuwezi sema kitu juu tunasikianga kwingine, lakini hata huku kwetu tumeona kunaweza kuwa hivyo kama Murang'a ama Embu. Wakati mwingine tulisikia Embu.
Now here we have had a serious landslide last night. There was very heavy downpour last night, and this disaster happened. And we are suspecting that the water, which is, there's a construction site up here for a community a water tank, which is being funded by the county government. Now, this one is, the likelihood is that there is some runoff of the water from the project. And that one now comes under and creates some type of differences between the topsoil and the murram. That likely is most likely what happened. Because of the heavy rains which took up last night, the topsoil became heavy, and now the soil just cuts off. It's actually a serious disaster here.
Na kulingana vile tumeona siku ya leo, kuna maneno ambayo yameweza kufanyika sehemu hizi ya Mount Kenya region ambayo ni ngumu sana, haijai onekana kwa miaka mingi sana ambayo imeweza kupita. Na kwa hivyo tunafikiria, na kulingana vile na maoni yetu, tunaona kuna uwezekano kukawa na maneno mengine ambayo hatuwezi taja kabisa kabisa ni gani, lakini inaonekana kuna maneno ambayo siwezi sema ni gani, lakini inaonekana kuna maneno ambayo bado inaendelea tu. Ni hivyo tu kwa sasa.
Naam, anasema kuna maneno lakini hawezi kusema ni maneno gani. Haya, hivi sasa tunakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret ambapo ibada ya wafu ya Askofu Cornelius Korir inaendelea hivi sasa. Ni gavana wa Turkana Josphat Nanok anayezungumza.
Uliza mara ya pili, alikubali na akakuja kututembelea. Mwaka jana tarehe 21 Septemba, yeye mwenyewe alituuliza sisi viongozi wa West Pokot na Turkana, twende tuweke sherehe kati ya Wapokot na Waturkana kwa ile amani tulipata kwa miaka miwili. Na tulienda viongozi wote na yeye kwa sehemu ambayo inaitwa Lotongot kwa mpaka ya West Pokot na Turkana.
Na hii Lotomot miaka karibu 15, 16 iliyopita, pale Wapokot na Waturkana walikuwa wanaishi pamoja, wanalima pamoja na wanafanya kila kitu.
Ni gavana wa Turkana hapo Josphat Nanok akiwa anatoa maelezo kuhusiana na wakati mmoja ambapo marehemu Askofu Cornelius Korir alipohusika katika kuleta amani kati ya jamii mbili. Tutaweza kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na ibada hiyo katika taarifa zetu za baadaye. Wakazi wa kijiji cha Tunen, eneo bunge la Cherangani, wameandaa maandamano ya amani kushinikiza idara ya ardhi kuwakabidhi hati miliki za vipande vyao vya ardhi ambavyo wamevipigania bila mafanikio kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Wakiwa wamebeba mabango na matawi, wakazi hao wameelezea jinsi walivyoshirikiana na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kupata vyeti vyao, ila idara ya ardhi ikarejesha stakabadhi zote kwenye afisi kuu jijini Nairobi licha ya agizo la rais kuwapa wenyeji hati miliki mwaka huu. Kwa sasa wakulima zaidi ya 300 wa eneo hilo wamekariri masaibu wanayopitia kupata stakabadhi hizo muhimu ili kuwapa mazingira mema kuendeleza ukulima na maendeleo mengine ikiwemo shule ya msingi ya Tunen ambayo inakumbwa na utata sawia na wanakijiji hao.
Wakati serikali ya Nairobi wakasema kila mtu anataka chukua title, Kayemba akatoa pesa ya kaunti ya Trans Nzoia, akakaramia Trans Nzoia mzima pesa ya kaunti pamoja na Tunen Farm, tukapimiwa shamba. Kupimiwa shamba, title alikuja mpaka Kitale wetu. Kufika Kitale akasemekana kwamba yule mzee anaitwa Michael Siror ameenda kotini na ameweka injunction, title hawezi kupeanwa. Sababu nasema mwenyewe kwa shamba ni squatters.
Ambaye mpaka saa hizi hiyo mtu alikuja katika kaunti yetu ya Trans Nzoia na akaweza kutuangaisha, akaangaisha watu ya lands, register ya lands, badala ya kutumba title deed, akaangaisha mpaka akarudisha title deed yetu Nairobi, na ilikuwa ni haki yetu. Rais ametumpa kupitia kwa mradi yenye walikuwa wanasema waokoe watu wasiojiweza katika Trans Nzoia.
Taarifa kutoka jimbo la Texas, Marekani kuhusiana na shambulizi la bunduki kanisani ni kwamba takriban watu 26 wamefariki, wengine 20 wakijeruhiwa. Duru zinaarifu kuwa David Kelly, afisa wa zamani wa jeshi la anga, ndiye mshukiwa mkuu, yeye pia akifariki muda mchache baada ya tukio hilo.
Picha za angani eneo la kanisa la First Baptist mjini Sutherland, Texas, walipofariki watu 26 Jumapili waliposhambuliwa kwa bunduki wakiwa kwenye ibada kanisani. Naye Rais Donald Trump akiwa ziarani Tokyo, Japan, ametaja shambulizi hilo kuwa kitendo cha uovu.
We cannot put into words the pain and grief we all feel, and we cannot begin to imagine the suffering of those who lost the ones they so dearly loved. Our hearts are broken, but in dark times, and these are dark times such as these, Americans do what they do best. We pull together.
Duru za polisi zimemtaja mshambulizi kama Devin Patrick Kelly wa umri wa miaka 26. Kelly alitimuliwa jeshi la anga Marekani kwa kumdhulumu mkewe na mwanawe mwaka 2014. Polisi wanasema alionekana kwenye kituo cha petroli saa 5 asubuhi Jumapili kabla ya kuelekea kanisani na kuwamiminia risasi waumini. Raia wawili walimkabili na kisha akatoroka kwa gari lake na baadaye akapatikana amefariki, ikiwa haijulikani alijiua au aliuawa. Shambulizi hili limetokea takriban mwezi mmoja baada ya mshambulizi mwingine kuwaua watu 58 na kujeruhi wengine 500 Oktoba mosi mwaka huu. Mark Namaswa, KTN News.
Tukirejea humu nchini, mwanamke aliyepoteza mifugo wake kutokana na kiangazi kinachokumba maeneo mengi kaskazini mwa Kenya alipata pigo zaidi kwa sababu ya mgomo wa wauguzi uliokamilika baada ya miezi 5 ambapo mwanamke huyo alimpoteza mwanawe kabla ya kujifungua. Hamza Yusuf ana taarifa hiyo.
Kwa umbali kichakani ni manyata ndogo ya Mama Ajabo. Siku zote amezoea wanyama wa pori kama majirani zake.
Alijipata katika hali hii baada ya mifugo wake wote kuangamizwa na kiangazi.
Xoolo adduunyo neefka kama nixi.
Mifugo zilipokufa, nilijaribu kuhamia sehemu hii kwa sababu nilikuwa na hofu ya kupoteza hata watoto.
Ruux heblow hadda aniga untay wax un doonayana makasaay.
Mshtuko aliyoupata kutokana na kufariki kwa mifugo wake huenda kulimsababisha masaibu zaidi ya kupoteza ujauzito wake. Mgomo wa wauguzi ulichangia hali yake ya afya kudorora, kwani hangeweza kulipa huduma katika hospitali za kibinafsi.
Haddaan xoolo qabo isbitaal quman baan aadi lahaa oo qof hanti laho.
Naamini kama ningekuwa na fedha ningenusuru mtoto wangu kwa kutafuta tiba.
Macheo hadi machweo, Ajabo huzuru kaburi hili ili kutuliza roho yake. Kwa mujibu wa kifungua mimba wake, mamake hukaa kando ya kaburi hili na mara nyingi hali chochote isipokuwa maziwa. Kando na kuwa na watoto sita, Ajabo hana makao na iwapo mvua itaanza kunyesha, basi hulazimika kulala kwenye umande. Baba watoto naye hana bali wala mali kwa kukosa kibarua. Mtazamaji, japo anatusimulia hadithi nzito kabisa, mama huyu hutabasamu kila anapoona mtoto kama Shugri akitabasamu mbele yake. Hata hivyo, anasema kukosa mtoto wake ni kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mola haina makosa. Hamza Yusuf, KTN News, Modika, Garissa.
Kufuatia uzinduzi wa huduma za reli ya kisasa ya SGR kuelekea kaunti mbalimbali, wahudumu na wamiliki wa mabasi sasa wamelazimika kuanzisha mbinu mpya za kujiokoa na ushindani, huku wengi wakitathmini iwapo watapunguza bei za usafiri. Cecilia Wakesho anaarifu.
Haya ndiyo baadhi ya magari yanayohudumu kwenye vituo vya Emali, Kibwezi na Mtito Andei katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Taarifa za mshindani mpya wa reli ya kisasa atakayekuwa akihudumu kwenye vituo hivyo kwa bei ya kati ya shilingi 190, 290 na 360 mtawalia kwa wateja wa tabaka la kawaida, ukipenda economy class, zimewaacha kujikuna vichwani.
Wenye stakeholders wangeitwa tujadiliane maneno ya bei, at least hata kama tuna slash ikiwa ni kidogo, na wao yao wapandishe juu kidogo. Kwa hiyo kama wanatufukusia abiria wote sasa watahamia kwenda huko Mlolongo kuchukua huko kusafiri na wao.
Ni kama tunaweza teremsha bei ya gari juu hiyo ni ngumu pia, juu pia mafuta imepanda, kuna tear and wear, kuna wale watu wengine pia wana operate kwa nini, hatuko peke yetu.
Kwa wahudumu wa mabasi waliolazimika kutegemea pakubwa huduma za usiku tangu reli ya kisasa ilipozinduliwa mwezi Mei, hatua ya hapo jana ni pigo maradufu. Kando na kuanzisha usafiri wa maeneo ya bara na hata nje mwa nchi, rangi za aina aina kuwavutia wateja na hata nia ya kuweka vituo vyao katika mitaa mbalimbali ya jiji ikiwemo Buruburu, Kawangware na hata Rongai ni baadhi ya mbinu wamiliki wa mabasi ya Modern wanapania kutumia ili kujimudu kwenye sekta ya usafiri.
The staggered timing from, let's say, from the 1 p.m. bus, we're going to stagger it, let's say, to 2 or 3 p.m. so that it can depart at that time, so that it can cater for that. Yeah, other timings also have been shifted either to very early departures. Like right now we have a bus that leaves Nairobi at 6 a.m., coming all the way from Kapenguria to Nairobi, and then it goes to Mombasa. So someone leaving at 6 a.m. will arrive in Mombasa very early.
Huduma zetu, mtu akiingia hapo tunampa maji, nampa soda, alafu kiingia hapo ndani, yani burudani. Dereva wenyewe pia wako sawa.
Reli ya kisasa iliyo na uwezo wa kubeba abiria 1200 kwa kila safari imekuwa ikivutia idadi kubwa ya wasafiri kutokana na usalama wake, bei nafuu na hata mwendo wa kasi. Kwa wasafirishaji wengine wa barabarani, hii ni fursa ya kuimarisha huduma zao, kwani lisilo na budi hubidi. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mary Njeri anajivunia kazi yake ya kuzama baharini kuwaokoa watu. Kazi hii haimpi mapato tu bali pia inatimiza ari yake ya kuokoa maisha. Tobias Chanji alikutana na mama huyu ambaye ni miongoni mwa wanaume 21 wanaotoa huduma za kuwaokoa waogeleaji katika bahari Hindi katika makala ya Mwanamke Ngangari. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo.
Ni watoto wanaofurahia mawimbi ya bahari katika eneo hili la Diani. Kumbukumbu ya hapa si ya kuridhisha, Kwani miaka miwili iliyopita wanafunzi 7 kutoka shule moja ya msingi iliyoko kaunti ya Murang'a walifariki baada ya kuzidiwa na maji walipokuwa wakiogelea.
Baadaye walimu walikuja tena mbio pale kuja kwetu kufuata msaada, anasema wazee, tafadhali tuingie kwa maji mtusaidie. Na sisi tulikimbia pale mbio mbio, tukaanza kukimbia, tukaanza kuwaokoa wale baba mdogo, lakini bahati mbaya ilikuwa ni too late kwa sababu wale watoto walikuwa wameanza kufariki.
Baada ya mkasa huo wa kusikitisha, changamoto ilikuwa kwa serikali ya kaunti ya Kwale kuanzisha kikosi maalum cha kushughulikia usalama wa waogeleaji haswa wanaolemewa na mawimbi. Mmoja waliopewa jukumu hili ni mwanadada Mary Njeri. Anasema kuwa utundu wake wa kukaidi maonyo ya wazazi ndiyo chanzo cha kazi hii.
Nilikuwa nikija baharini kina nyumbani lazima nitatandikwa, nalala njaa, napewa punishment kwa sababu nimekuja baharini. Lakini kama vya mamangu, mama mimi utanipiga kila siku kwa sababu mimi napenda kuogelea. Naona sasa ikabidi mamangu achane na mimi mambo ya kunipiga.
Katika kazi yake ameweza kuzuru nchi tofauti ulimwenguni.
Marafiki nilikutana nao hapa baharini. Wakaniambia, mimi sisi tunataka twende na wewe kwetu Ujerumani ukaone. Sisi tukaenda na wao. Tulipofika huko pia katika kutembea tembea tukaona watoto wana drown, nikaingia nikatoa mtoto, wakashukuru sana. Nikarudi hapa kwetu Kenya, nikakaa tena, nikaenda zangu Uarabuni, Saudi Arabia, nikafanya kazi huko. Siku moja kwa nimeenda baharini na wadosi wangu, kwa bahati mbaya ninaogelea afu mtoto yanifuata nyuma na hana uzoefu wa maji. Kuangalia hivi nyuma kaona mtoto yu drown. Ikabidi sasa mimi nirudi nyuma nikamrescue yule mtoto.
Kazi yake ya uokozi huifanya bila ubaguzi wa anayehusika, lengo lake likiwa tu kuokoa uhai.
Hakuna kabila ambayo sijaokoa baharini, kuanzia wazungu, Wahindi, kabila yote mimi naokoa baharini, si wa Kenya peke yake, watu wote duniani.
Hata hivyo, katika shughuli hii yake ya kila siku, changamoto hazikosi, haswa yake kuu ikiwa watu ambao hukaidi amri ya kutoka baharini punde hatari inapobisha.
Shule zimefungwa, watoto huwa ni wengi na wa teenagers sana sana ndio wanasumbua, maanake yeye amezoea bahari ya Nairobi, swimming pool. Akija hapa haya maji hayawezi na lazima aende kule mbali. Sasa mimi huwa nawaambia mtu aogelee maji ambayo anaweza kanyaga chini, hata ukizidiwa utatembea, lakini ukienda kule deep sea pia mimi utakuwa unanipatia mimi kazi ngumu. Sasa akieleza mtu hivyo, mimi nakuwa niko safe.
Wanasema bahari na raha na karaha zake, ila wengi wametilia manani raha bila kuzingatia suala la usalama. Lakini kulingana na Mary, yupo hapa kwa ajili yako. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.